Unajua matajiri hawaongei sana. Magic Builders wameshajipambanua vya kutosha kuhusiana na namna bora ya kuwasambazia Watanzania vifaa ambavyo au vitu ambavyo vinaenda kuwaokoa hela zao mamilioni na mamilioni. Kwa mfano, unapokuwa umetumia White Skim Wall Putty inakulindia rangi ya nyumba yako, inakusababishia usije ukaja kurudia rudia kupaka rangi nyumba. Ukipaka umepaka umemaliza. Lakini tumeona watu wengine wanatumia puti za ajabu ajabu, akipaka leo baada ya miezi mitatu sita au mwaka tayari rangi imeshachoka inabanduka. Lakini kupitia White Skim Wall Putty kutoka Magic Builders unaweza ukaja kunishukuru. Lakini pia madali yetu, madali mengi yamekuwa yanakutana na changamoto joto, unyevunyevu au moto unawaka, dari linapata moto haraka. Sisi tunazo kitu kinaitwa Magic Gypsum Board ambayo hata moto uwake kwenye nyumba yako, ile bodi ili ipate moto ili uungue inahitaji masaa 6. Yaani moto ukae kwenye hilo bodi masaa 6 ndio itaungua. Sasa hiyo fire hawajafika kweli? Wanatokea wapi? Mwanza au? So kivyovyote vile Magic Builders International wamewekeza nguvu katika kuokoa fedha za Watanzania. Bila kuwasahau, ukiona hapa warembo bibi harusi na warembo wengine pamoja na wamezao wamevaa mashela
Solution tuko Sinza Bamaga.
wamko Sinza Bamaga.
Ndio.
Na hawa ndio wadhamini wetu katika swala la mavazi. Kwa yoyote ambaye atataka kuja na mke wake Mlimani City siku ya tarehe 26, aje wamevaa shela, mke amevaa shela na yeye suti. Tunaenda hapa, wao wako tayari kuwavalisha shela kwa gharama ndogo sana, ili mradi muende pale muonekane katika muonekano, mkumbushane siku ya ndoa ilikuwaje. Kwa hiyo mna ruhusa, hatuwapangii mavazi siku ya tarehe 26, lakini tumewapa ruhusa yoyote ambaye anataka kuja amevaa shela. Wapo hapa My Wedding Solution ambao wako Bamaga. Mungu awajalie sana. Tiketi tayari tunaziita tiketi, lakini hizo ni kadi za harusi tayari zipo mtaani, lakini kupitia Nilipe app una uwezo wa kununua ukiwa nyumbani kwako. VIP, wale watu ambao wanataka kukaa mbele watalipa shilingi 50,000, lakini wale ambao ni regular wenzangu na mimi tutakaa kwa shilingi 25,000. Nenda Nilipe app kwa sababu tumeambiwa hii sherehe haihitaji kuzidi watu 1,000. Kwa wakifika watu 1,000 tutafunga mauzo ya tiketi. Kwa ili upate burudani ya Profesa Hamo kutoka Kenya, upate burudani ya Saidi Saidi pamoja na Neila pamoja na wachekeshaji wengine kama Headmaster, Dogo Pepe, Konkara, Mjeda, Tina Rogat, wote hawa ili upate burudani yao pamoja na wanamuziki Dayo, Road Music. Yani ni mfululu wa masaa 6 ya burudani peke yake. Utapata tiketi kupitia Nilipe app. Nenda haraka chukua tiketi yako Nilipe app. Lakini pia McJuice Sinza, Shishi Food, Kijitonyama, Alban Mega Store ambao wako City Mall, Lampard Electronics wako Kariakoo. Tiketi kote zipo. Wahi tiketi yako mapema ili upate nafasi ya kushiriki. Sasa niwape nafasi wadogo zangu, Neila pamoja na Saidi Saidi. Mmejiandaaje kwa ajili ya siku ya tarehe 26 Mlimani City? Tuanze na ladies first, cheki pua. Pua imekusambaa kama BABA LEVO. Nikupe maiki moja, mbili huwezi kubeba. Mshikie maiki. Wewe kama utaoaje wewe?
Ongea, ongea, ongea mama.
Sawa. Mi nashukuru sana kwanza kufika hapa na kutambulisha jambo letu. Kitu tu ambacho nataka niseme kwamba hii ni stand up comedy na grow sana. Nimefurahi kuona kama tumefikia hatua kama hii. Kikubwa zaidi nahisi tarehe 26 ndio itakuwa siku ambayo itakuwa ni siku yenyewe sasa ya jambo letu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho watu wanatakiwa wajue ni kuchukua tiketi waje. Labda nimpe challenge Saidi. Ama unasemaje Baba Levo?
Mpe challenge mwewe.
Nimpe challenge.
Yeah.
E, ehe, asipoweza kunyoa basi mi nimpe challenge.
Anyoe nywele. Yeah.
Achekeshe kunizidi. Ila nikichekesha kumzidi, yani sio ndo anatakiwa sijui afanyeje.
Yeah, wewe ndio utakuwa umemuoa.
Labda anipe hela mshahara wake atakaolipwa nilipe mimi.
Na hela zake bado nimempa advance.
Ndio.
Kwa hiyo kama unakubaliana hii kama unajua kwa kamari.
Hela itakiwa ehe.
Kama unakubali hiyo kamari, ina maana hichi kilichobakia nikupe wewe.
Kwa hiyo watu waje, sawa, hapa kuna harusi, kuna kuchekesha, si ndio?
Eh. Eh.
Amesema ananipenda, si ndio?
Eh.
Cha kwanza anyoe hiyo nywele.
Asiponyoa?
Kama hata hiyo ni swala la kwanza. La pili, kama kweli Saidi ni mchekeshaji, achekeshe kunizidi mimi.
Sawa.
Asipochekesha kunizidi, I mean hela yake leo basi nachukua mimi.
Eh, hiyo umekubali hiyo? Usikubali kwenye kamera eti baadaye uje unibembeleze tumalize.
Eh, eh, hiyo watu wanunue tiketi kwa halali.
Mbona mnanibodi?
Watu wanunue tiketi kwa halali.
Unamuogopa?
Ah, maliza kuongea.
Ah, unaniogopa? Sijajibu. Ah, ndio hivyo, yani kwamba nikichekesha kuzidi ile.
Baki nachukua mimi.
Hiyo nimeshapitishwa hiyo. Pitisha.
Sawa, endelee.
Ehe, nimemaliza.
Mwasibu umeandika hiyo? Faki. Umeshaandika mima? Umeandika?
Tarehe 26 kila kitu kitakuwa wazi.
Sawa.
Okay, tarehe 26 Mlimani City.
Sawa.
Eh? Haya, Saidi.
Ah, baki za kudau waandishi wa habari. Kwanza mimi ndo mchekeshaji ambaye bila mimi huenda show nyingi za stand up zisingefanyika hii nchi. Sababu yani hata kama utaniona kwenye show yoyote ya stand up jua mimi ndo nimeandika hiyo show.
Okay.
Sababu mimi nimewahi kuandika show ya mchekeshaji mmoja ka perform lisaa. Niandika material ya lisaa. Sasa kwenye kusema show ya tarehe 26.
Unatakiwa hebu tuambie ni wachekeshaji watatu au wanne ambao huko nje tunaona wakubwa, lakini kumwandikia mchekeshaji hiyo sio tatizo kuandikiwa, lakini kama hawajakutaja hebu wataje wewe.
Sasa simu yangu iko wapi? Labda ni play voice notes sasa nizivujishe, usije kusema Saidi ni mtu wa kuongea tu.
Wakati wewe unatutajia.
Ngoja nitumie hii nyingine.
Unatumia
Kwanza nifike stage.
wakuheshimu. Kumbe wanaandikiwaga. Huyo ni nani?
Kuna mtu anasema amefanya comedy special juzi, anaitwa Joe Master.
Joe Master.
Ngoja.
Ah, umeona ni Joki yuko anaomba Joe Master.
Huyo anaitwa Joe Master. Sasa siwezi kuwataja wote kwa ajili ya kuokoa muda. Labda ngoja watu Baba Levo wewe kwa kuwa uko hapa.
Na waona
Ngoja. Hii ni nani?
huyu si Leonardo huyu?
Ah, soma hapo.
Bana kweli bana.
Soma, wewe soma, soma kwa imani usikie.
Hivi hapa. Nyumba ni choo. Pa idea ya nyumba ni choo ili dogo aandike apate pa kuwe. Kumbe uko vizuri.
Kwa sasa siwezi nikamwandikia mtu.
Ni vijana wake wakina Leonardo. Saidi.
Sasa siwezi kufanya kazi ya kumwandikia mtu show ya lisali moja alafu mimi show yangu ikanishinda.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo tu niwahakikishie ndugu waandishi wa habari. Nilikuwa naambia watu juzi kwamba kama ni swala la kuchekesha, sawa, mimi sifanyi kuchekesha, mimi si mchekeshaji, mimi ni performer. Kwa hiyo nitaperform.
Ah, okay.
Yaani kuna tofauti kati ya kuchekesha na kuperform.
Yeah.
Kuchekesha hata ukikaa vizuri hapo unachekesha.
Yeah, that's true.
Ila mimi nitaperform. Na ndio itakuwa show yangu ya kwanza kuperform muda mrefu. Nitaperform round ya kwanza, nitashuka, nitarudi, nitashuka.
Yeah. Ni siku yako baba.
Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwahakikishie hiyo siku burudani ni ya kutosha. Na mimi ndio mchekeshaji ambaye naweza nikaperform mwaka mzima bila kurudia seti. Na nina seti mpya zote. Nikirudia seti jua ni mtu ameomba, rudia ile ni kali sana nimeipenda.
Ah, okay.
Ila naweza nikaperform milele sirudii.
Ana mdomo mbwa huyo.
Sio mdogo, mimi nakwambia mimi nina seti 600,000 kwenye noti yangu ya simu.
Kweli bana.
Subiri.
Tuone.
Ukienda kwenye noti yangu, subiri.
Note. Bana.
Hii ni sehemu imeandikwa jokes.
Ala la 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 la.
Nikifungua hivi unaweza ukaona hapa hapo uta scroll mpaka asubuhi.
Ni joki tu. Muona bana? Bana Saidi bana.
Waga naamua leo naenda na ipi.
Bana basi.
Kwa hiyo tu niwahakikishie ndugu zangu tufike pale mapema. 7 Media wameshahakikisha mimi hela zangu ninazo, nitakuwepo pale pamoja na Magic Builder.
Yes. Yes.
Naila kinachomponza ni mdomo. Angeendelea tukaenda tu vizuri kama wapenzi. Sasa huu mdomo mimi nitaukomesha.
Itakuwa ni vita.
Niwaambie tu ndugu zangu tufike pale mapema.
Yeah.
Ya pamoja na wachekeshaji wenu mnaoamini. Trend zisiwatishe. Nataka niwaoneshe performance inapokuwa.
Yeah.
Ukitaka mchekeshaji chukua wengine, ila gold performance njoo ione tarehe 26.
Ah, haya sasa. Nadhani mmesikia, lakini na mimi naunga mkono hoja moja kwa moja. Sisi ni watu wa kuunga mkono. Saidi anawaandikia wengi sana. Mimi najua kwa sababu tuko kwenye industry, lakini sasa je, unaandika wewe binafsi pale itakuwaje? Ndio hiyo tarehe 26, we need to see that. Kwa hiyo point ambayo tunataka tuondoke nazo ni point 5. Point ya kwanza, show ni tarehe 26 kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku, Mlimani City watazima mataa. Kwa hiyo fika mapema. Fika saa 12 pale utakuta kuna burudani ya muziki inaanza na vitu kama hivyo, and then show itakapoanza ni non stop kwa sababu tuna watu wengi na tuna burudani nyingi mfululizo. Jambo la pili, show hii imeambatana na maokoto kutoka Magic Builders International na 7 Media. Magic Builders wamesema kila